Na Mungu amenibariki, nimeanza kujifunza kuwa na manaibu waziri mwaka 2014 nilipokuja ardhi. Naibu waziri wa kwanza alikuwa anaitwa Angela na naibu wa pili anaitwa Angela. Naibu wa kwanza aliondoka akaenda kwa waziri wa nchi tumishi nafikiri kama sio katiba.
Tumishi. Yeah. Tumishi.
Alafu Angela wa pili namwachia ofisi ambayo anaijua na ameizoea. Kwa hiyo kwanza naomba sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa na uhai mrefu, kuweza kuhudumu na kunipa fursa ya kuhudumu katika ofisi hii, lakini pia kuniwezesha leo kushuhudia naibu wangu nikiwa namkabidhi ofisi, inapendeza sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nawashukuru waheshimiwa marais na hasa huyu wa awamu ya sita kwa kuendelea kuniamini, ameniteua, lakini leo imempendeza, amemteua msaidizi wangu na aliyekuwa naibu waziri kuwa waziri, na mimi naendelea na kazi. Tunasema wote kazi iendelee. Kwa hiyo ninafurahi sana kwamba leo ni furaha iliyoje. Unajua hata wewe mtoto wako akikua kumkabidhi baadhi ya madaraka alafu unastaafu, unapata raha kidogo. Unapata raha sana. Sababu naamini hapa ni nyumbani kwangu.
Yeah.
Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mabadiliko haya, lakini pia nampongeza sana kwa kumpa jembe hili. Mimi mwenyewe katika orodha ya majukumu mengi ya waziri, mengi nilimpa huyu. Bahati mbaya zile barua huwa hatutangazi, lakini majukumu mengi sana. Ndio maana yeye alikuwa anashinda shinda huko, mimi nakaa ofisini. Shinda shinda huko anakusanya kodi, anafanya nini National Housing, lakini mimi nakaa ofisini. Kwa hiyo anayajua mengi. Lakini yale machache ambayo pengine nimefanya, serikali inakwenda kwa maandishi. Atasoma kwenye mafaili na watendaji mpo, mtamsaidia ili aweze kukamilisha haya mambo. Najua tumetoka mbali, tumefanya pamoja. Wakati tumefika mwaka 2014 tulikuwa na mambo mengi hapa. Hata Mheshimiwa Kikwete aliponiteua kuna mambo mengi alikuwa ameniambia. Lakini wakati ule ndio kulikuwa na malalamiko makubwa sana ya dhuluma katika wizara hii. Tumeshirikiana angalau kukomesha dhuluma kwa utaratibu mbalimbali. Wananchi wengi sana walikuwa wanadhulumiwa ardhi zao na watu wenye pesa, wenye madaraka, lakini tumejitahidi kupunguza angalau sasa hata malalamiko hayo yamepungua sana. Lakini pia tumeshirikiana kujenga mfumo. Tumehama kutoka analogia, sasa tuko kwenye digitali. Mungu ametubariki pamoja, tumeanzisha utaratibu sasa wa kuingia kwenye electronic kutoka analogia. Tumeanzia Dar es Salaam na sasa tuko Dodoma, na Mungu imempendeza na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, najua kwa nia njema alionayo aliagiza twende nchi nzima mikoa 26, na ndio maana mnajua tunapewa pesa kwa ajili ya kusambaa sasa kwenda nchi nzima kwa hizi fedha ambazo mtaanza kuzitumia mwezi wa saba. Kwa hiyo najua mwezi wa saba Mheshimiwa Angela atalieleza hili vizuri sana bungeni kwamba sasa tunakwenda kidigitali nchi nzima kwa sababu pesa mnazo. Sasa haya ni mapinduzi makubwa ndani ya wizara hii kwamba sasa hii sio wizara ya analogia tena. Lakini tumejigawa kidogo. Si rahisi sana, Waswahili tunapenda sana kukumbatia madaraka. Wizara hii tulikuwa na ofisi za mikoa 6 ambazo zinahudumia nchi nzima. Mtu wa Kigoma atoke Kigoma akachukue hati Tabora. Ulikuwa usumbufu wa ajabu sana. Lakini tumehama kutoka huko pamoja, kutoka ofisi 6 sasa tuna ofisi 26. Kwa kila huduma inayotolewa wizarani inatolewa kwenye mikoa. Ni jambo kubwa. Na bahati nzuri na muundo wenyewe umepita, japo una mapungufu ya nani akae nani, lakini angalau serikali imekubali kwamba tuwe na ofisi 26 zinazohudumia wananchi kila mkoa. Haya ni mapinduzi makubwa. Tumeanzisha program mbalimbali za kuondoa kero kwa wananchi, tumefanikiwa. Kasi ya upangaji na upimaji imekuwa ni kubwa sana ya ardhi, na tumeanza sasa safari ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo kwanza nimempongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini wapongeze sana wakuu wa idara na management yote na wafanyakazi wa wizara hii, kwa sababu nyie ndio mlikuwa mnafanya. Nyinyi ndio mmefanya sana. Japo tulikuwa hatukai pamoja kujua nani anafanya nini, lakini kwa ujumla wenu haya mambo ndio mlioyafanya na sisi tukafanikiwa, na mpaka leo aliyekuwa naibu akaonekana waziri anayefaa kuongoza wizara hii ni yule aliyomo ndani ambaye ndio naibu. Lakini kama haya mengi mlioyasema msingeyafanya, pengine ingeonekana hata naibu hakufanya kazi vizuri.
Kwa hiyo mimi nawapongeza sana vile vile management ya wizara na watendaji wote wa wizara kwa kazi kubwa na ushirikiano mkubwa walionipatia wakati wa kipindi changu chote cha miaka 8 na kuwezesha kufanya haya mambo makubwa ambayo nchi inajivunia na wizara yetu tunajivunia na wananchi wanajua kwamba tumefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja leo kuwaaga, lakini kuwapongeza kwa kazi nzuri na kuwaomba endeleeni kumpa ushirikiano zaidi na zaidi Dr. Mabula. Pengine wakati ule kwa sababu ya nature ya kazi zetu sisi waziri na waziri hamkuwa mkimuona ana sauti sana, lakini ndivyo ilivyo kwa sababu mimi ndio nilikuwa mkubwa wake, anaripoti kwangu. Lakini sasa mpeni ushirikiano kama mlivyokuwa mnanipa mimi. Tofauti yangu mimi na huyu mama, huyu mama ana huruma kidogo. Anaweza akasema neno moja lakini anamaanisha 10. Mimi nasema yote 10. Nani ukiniambia bwana Dapo, kama ni giza nakwambia giza tu. Siwezi kukuambia mchana. Kwa hiyo mimi ni tofauti kidogo na huyu. Mimi ni mkali sana. Lakini wakati mwingine nakuaga na raha. Ila lakini ilikuwa kwa kipindi nilichofika ilikuwa lazima kidogo nionyeshe sura yangu halisi ili mambo yaende. Sasa mpeni ushirikiano Dr. Mabula ili aweze kumsaidia Mheshimiwa Rais na aweze kufikia matamanio na makusudi ya Mheshimiwa Rais ya kumweka hapa. Kama nyinyi msipompa ushirikiano, huyu hataweza. Na mimi nitashangaa sana. Lakini nitafurahi, nitakuwa mwenye raha kuona Angela anafanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi nimefanya naye kazi hapa zaidi ya miaka 6 sasa na zaidi.
Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba imempendeza kwamba niweze kusaidia kazi hii. Pengine ameona nimekaa muda mrefu hapa naifahamu wizara vizuri, lakini nikiri wazi kwamba hatua niliyofikia mpaka na Mheshimiwa Rais kuniona ni matunda ya Waziri Lukuvi. Na hili nimekuwa nikilisema wazi hata bungeni kwa sababu kama alivyosema, taaluma yangu mimi ni mtu wa uhasibu, lakini pia ni mtu wa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo masuala haya nilikuwa siyajui kwa maana ya utendaji kazi. Lakini kwa namna ambavyo ameweza kunilea kwa kipindi chote na kuniachia majukumu mengi kuweza kuyafanya, yalinifanya pia nifahamu wizara vizuri. Na nyinyi wote ni mashahidi, nilikuwa nikienda huko mikoani nilikuwa nawaambia kwamba mimi sio afisa ardhi, sio mipango miji wala sio nini, lakini kwa kipindi nilichokaa nimeweza kuifahamu vizuri wizara na ninaweza kusimamia majukumu. Lakini yote yametokana na imani kwanza ya Rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliponiteua kuwa naibu waziri, lakini bado nikawa chini ya Mheshimiwa Lukuvi ambaye sasa yeye ndo alinifanya nifahamu vizuri wizara, kwa maana alinipa uhuru mkubwa wa kutenda kazi na alielekeza pale unapoona kuna jambo ambalo unaweza kuliamua, liamue. Ukiona una sita, nishirikishe. Na nilifanya hivyo, na ndio maana pengine nimeweza kujua wizara vizuri. Mheshimiwa Lukuvi, nakushukuru sana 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 sana. Haya ni matunda yako, lakini ni matunda pia ya marais ambao wameweza kunipa imani. Nimshukuru pia Mama Samia Suluhu Hassan. Toka kipindi kilichopita alikuwa kama makamu wa rais, lakini natambua wazi pia kulikuwa na maneno yake pia aliyokuwa anasukuma kule, hawa waache waendelee kuwa hapa. Maanake pengine waliona kazi tuliokuwa tunaifanya ilikuwa inawapendeza wote, akiwa makamu wa rais na Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais. Lakini ameingia awamu hii ya sita, bado pamoja na mabadiliko yalivyofanyika katikati, bado tuliachwa kama wizara mtu na naibu wake. Kwa hii yote ni kuonyesha kwamba ni imani waliokuwa nayo katika utendaji. Hatujisifii sana kwamba tulifanya mengi, lakini wizara tulipoikuta na hapo unaponikabidhi ni wazi ni mengi yamefanyika. Ni mengi yameondoa zile changamoto kubwa zilizokuwepo. Ni mengi tumefanya kama viongozi wa wizara nikiwa chini yako. Kwa kweli ni kwa maongozi yako katika utendaji, lakini kwa ushirikiano na timu nzima ya wizara ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo bado naendelea kukushukuru sana kwamba umenilea vizuri, lakini umenifanya niifahamu kazi vizuri. Na kama mtakumbuka, mimi nimeingia tu bungeni, sikuwahi kukaa backbench. Nimeingia tu nikaa naibu waziri.
Sasa kwanza bunge nilikuwa sijui vizuri likoje, najifunza utendaji wa bunge, lakini hapo hapo unaingia kwenye serikali. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba malezi na imani mliokuwa nayo wewe kama waziri, lakini na rais aliyeniteua kwa mara ya kwanza na rais ambaye pia ameendelea kuniteua, ni wazi ninakuwa pia na mimi na deni la kulipa imani yangu kwao kwa jinsi ambavyo wameweza kuniamini. Haya yote ambayo umeyazungumza tumeyafanya tukiwa pamoja. Naomba tu nikuthibitishie na nithibitishie umma kwamba tutayaendeleza, kwa sababu ndio yaliyobadilisha sura ya wizara na kuweza kuonekana sasa walau. Ilikuwa kwenye bunge ukiingia wizara ya ardhi ni siku tatu kapi, lakini ilifikia mahali mpaka nusu siku kazi inakuwa imekwisha. Sasa nitaomba Mungu ajalie pamoja na timu hii tusirudi kule nyuma, mnapangiwa siku mbili tatu za wizara, kipi kinajadiliwa? Maanake huko mtakuwa mmeteleza kwamba sasa baada ya Lukuvi kutoka kuna mambo hayaendi sawa, matokeo yake tunarudi tulikotoka. Mimi nitafarijika sana nikiona tunasonga mbele zaidi na kwa kasi kubwa kama ambavyo tulikuwa nayo.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.